Naam, Dr. Said Mohammed ambaye ni katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania. Tunazungumza naye hapa kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na baraza hilo ambalo linasimamia upimaji kwa njia ya mitihani katika ngazi mbalimbali za elimu. Na tutafahamu mengi pia, ikiwa hivi karibuni baraza hilo limetangaza matokeo ya kidato cha nne, na tunaye hapa katika studio zetu. Katibu mtendaji, karibu sana kwenye matangazo yetu.
Asante sana.
Habari za NECTA?
Nzuri, njema, tunashukuru.
Ndio. Mmekuwa na kazi kubwa ya kupanga na kutangaza matokeo ambayo yametoka hivi karibuni. Ukilinganisha pia na miaka mingine iliyopita, mnaona kwamba ubora wa elimu unakuwa ama unapungua?
Ubora unakuwa. Ubora unakuwa, na hili nilifafanue kidogo kwa sababu wakati unatoa matokeo
Ndio.
kunakuwa na mijadala mingi sana kwa wadau na ina afya kwa kweli. Ukiangalia wanafunzi hawa waliomaliza kidato cha nne mwaka huu, au nifanye tathmini tu ya jumla, ukiangalia ufaulu umepanda kwa 3% ufaulu wa jumla. Mwaka jana tulikuwa 89%, mwaka huu imepanda 3%, tumefika 92.37. Sasa ukisema ufaulu huu umefika 92.37%, maana yake katika kufika 100 tumebakiwa na asilimia takribani 7 na pointi. Sasa hii tafsiri yake ni kwamba kwanza tumeweza kupunguza idadi ya division 0. Ukiangalia miaka 10 iliyopita waliokuwa wakifanya mtihani huu wa kidato cha nne, utaona takriban division 0 zilikuwa 33%. Kwamba ufaulu ulikuwa 67%. Sasa ukiwa 67%, maana yake kufika 100 una 33% wamepata division 0. Nini maana ya division 0?
Na nyinyi ufaulu mnahesabu aliyepata division 1 mpaka 4.
Mpaka 4. Sasa kuna
Kwa hata aliyepata 4 anahesabiwa kama amefaulu.
tunapotoa matokeo, tukichakata yale matokeo tunazungumza vitu viwili. Kwanza kuna ufaulu kama ufaulu wa jumla, halafu kuna ubora wa ufaulu.
Ndio.
Ubora wa ufaulu, hizi zote takwimu zote tunaziweka bayana. Kwa ufaulu wa jumla tuko 92%. Hii ya
Maana yake ni kwamba ambao hawajapata 0.
hawajapata 0, walipata division 1 mpaka division 4.
Na dokta, na hapo hapo dokta, kabla tujaendelea, kwa nini mwanafunzi aliyepata division 4 anahesabika kama amefaulu?
Ya amefaulu kwa sababu ana sehemu kubwa ya maarifa ameyapata. Kwa sababu unajua kumpima mwanafunzi ukasema huyu hana kitu kabisa, na ndio utaona hata huku chini matokeo darasa la 4 au darasa la 7 huwa hatutumii hata neno kufeli, kwa sababu katika sera hii ya elimu tulionayo sasa hivi tunataka ili katika basic education angalau huku elimu ya msingi huku kusema huyu amefeli tuondoshe kabisa.
Kwa nini?
Sera inataka asiachwe mtu, kwa sababu labda niseme kitu kimoja. Kuna mtu amefika shule amesoma miaka 4 au elimu ya msingi miaka 7, si ndio? Halafu amefeli mtihani. Kufeli mtihani si kwamba hana maarifa. Kuna maarifa ameyapata mengi, lakini tunasema kuna ambaye amefika shule ameandika madudu kwenye mtihani, naye yupo wa namna hiyo. Kuna ambaye amefika hakuandika madudu lakini ameshindwa kupata umahiri, tunasema huyo ameshindwa. Kuna ambaye hakufika kabisa. Sasa hawa wote wanatuhusu, na sera inasema hawa wote tuhakikishe tunawafikia, wanapata angalau elimu ya chini kabisa kidato cha 4 kwenye sera. Kwa hiyo kuna ufaulu wa jumla, halafu kuna ubora wa ufaulu. Sasa ubora wa ufaulu, na haya ukitaka kuyajua vizuri, kwa sababu umeniuliza swali la msingi sana, tunaimarika au tunarudi nyuma? Nafikiri ndio swali la msingi. Sasa nataka nikwambie mwaka 1973
Wakati baraza limeanza.
wakati baraza limeanza, tulikuwa na wanaofanya darasa la 7 103,000. Katika 103,000 wanaokwenda kidato cha kwanza walikuwa 8,000. Mwaka 85 Waliofanya kidato cha nne, basi tunazungumzia matokeo ya kidato cha nne. Mwaka 85 waliofanya kidato cha nne walikuwa 83,000. Kati ya 83,000 37 tu ndio walikuwa wasichana. Tuelewane vizuri hapo. Sasa tuziweke hizi takwimu vizuri. Juzi tumetangaza matokeo. Ukiangalia demographic profile yetu kama nchi, kitakwimu za sensa, wanaume na wanawake hatuna tofauti kubwa.
Idadi ya watu.
Tofauti yetu ni chini ya 1%. Ukiangalia wanaume wako asilimia 49 na pointi, wanawake asilimia 50 na pointi. Tofauti ndogo sana, almost kama tuko sawa sawa. Ukija katika tunataka sasa ile takwimu ya kisensa iakisi katika elimu. Ukija kwenye elimu unakuta wanawake, wasichana wamekuja vizuri sana. Kwenye matokeo tuliotangaza juzi, ukiangalia usajili wa wanawake umepanda. Matokeo waliofanya vizuri wanawake walikuwa asilimia 52 Kuliko wafanya vizuri kuliko wavulana.
Sasa.
Kwa maana ya ile idadi ya watakao kwenda waliopata sifa za kuchaguliwa kwenda kidato cha tano.
Sasa.
Lakini na ubora, sababu ndio swala la ubora. Ubora nao unapanda.
Lakini dokta, ukiangalia hapo hawa ambao mnasema ufaulu umekuwa asilimia 92, ambapo mnajumuisha huko huko na division 4, hawa hawaendi popote. Ukiacha na zile 4 za mwanzo mwanzo, labda unaweza ukapata baadhi ya vyuo, lakini wengine hawachukuliwi, maanake ni kwamba safari yao inakuwa imeisha. Sasa ikiwa nyie mna baraza mnawataja kama wamefaulu, kwa nini msiwatafutie sehemu ya kwenda?
Sasa kuna kwenda kidato cha tano. Kuna kwenda kwenye vyuo,
Lakini alipata 4 haendi kidato cha tano.
ni mamlaka ambazo zinachagua. Sisi tunasema huyu mwanafunzi kuna umahiri ameupata. Sasa kwenda au kutokwenda, nimesema nyuma mwaka 73 tulipokuwa tuna wanafunzi 100,000 na waliochaguliwa 8,000 kwenda kidato cha kwanza, ilikuwa ni kufaulu au kutokufaulu, ilikuwa ni kwenda au kutokwenda. Dhana ilikuwa ni nini? Ndio nasema sababu za wanafunzi kutokwenda shule tulizonazo sasa, ukizitathmini sababu hizo miaka 10 iliyopita ni vitu viwili tofauti. Kama huko nyuma ilikuwa hawaendi kwa sababu hakuna madarasa, madarasa sasa yapo. Waliomaliza darasa la saba ni wanaofaulu zaidi ya milioni 1. Na wote hawa wanapata nafasi kidato cha kwanza. Sasa kwenye ubora wa ufaulu, ubora kwa maana division 1 mpaka division 3 kwa form 4, ubora huu umekuwa ukipanda mwaka hadi mwaka. Mwaka jana tulikuwa asilimia 37, mwaka huu imepanda kwa asilimia 5.6, tumefika asilimia 42. Kuna masomo ambayo ukitoa matokeo yanapigiwa kelele sana. Somo la hisabati. Wanasema hesabu hivi. Lakini hesabu ina mambo yake mengi. Hesabu kama nchi ufaulu wetu kwa miaka 4 iliyopita tulikuwa tuko kwenye asilimia 19 20, 19 20, tukakaa pale. Mwaka 2023 ikapanda kwa asilimia 5, tukaja asilimia 25. Mwaka huu tumebaki pale pale asilimia 25. Kwamba kama umepandisha timu hivi halafu haikushuka daraja, lakini angalau ime maintain kile kiwango. Kwa hiyo tumebaki asilimia 25. Sasa asilimia hii 25 kwa kuto kushuka tu kwa mwaka jana tufika 25 na mwaka huu 25, si matokeo mazuri, kwa sababu pass mark ya hesabu ya kidato cha 4 ni 30. Lakini ninachotaka kusema hapa ni kwamba kuna juhudi kubwa ambazo zinafanyika. Mwaka 2016 somo hili la hesabu ufaulu wake ulikuwa asilimia 16. Kwa hiyo nirudi kwenye swali lako la msingi. Swali la msingi ni kwamba matokeo haya huko nyuma baraza lilikuwa likitumia tunasema ni flexible grade ranges. Yaani wanafunzi, kwa huu ni mtihani wa taifa, sio mtihani wa shule, sio wa kanda. Una watahini wanafunzi, una wa grade kulingana na ufaulu wa sasa hivi baraza limeimarisha sana. Tunatumia fixed, yani kwa mwanafunzi kabla hajafanya mtihani anajua A inaanzia wapi kufika wapi, B inaanzia ngapi kwenda wapi, C inaanzia ngapi kwenda, na F inaanzia wapi kwenye masomo yote, bila kuchagua somo hili la sayansi, somo hili la sayansi. Lakini nikuhakikishie ubora umekuwa ukiimarika sana. Tulivyotoa matokeo haya katika wanafunzi 500,000 na waliofanya walio wenye matokeo ya mtihani huu, Unasema bwana division 1 zimekuwa hivi hivi, zimekuwa hivi. Division 1 zimetoka 45,000. Division 2 zimetoka 75,000. Division 3 zimetoka 100,000. Ukijumlisha hii ubora unapata takriban 200,000 na. Kwa hiyo tumefika asilimia 43, 43 maana yake tunaelekea nusu ya wanafunzi wanaofanya mtihani kumaliza wakiwa na ubora wanaweza wakaendelea mbele.
Ambao wanaweza wakaendelea mbele kwa hatua zinazofuata. Manake nusu, manake safari yao inakuwa ndio kama imeishia hapo.
Mimi siwezi kusema safari yao imeishia kwa sababu huku kwenye mtandao kuna lugha moja watu wanaitumia, wanasema D2 bila D2, ile D2
D2.
Kuelewa.
sio?
Maana hata vile vinahitaji D2.
Sasa unajua D2 maana yake nini? Wao wanajadili sana kwenye mtandao. Iko hivi, ukisema division 1, kwa sababu tuna kaunti masomo 7 aliyofanya vizuri.
Yeah.
Kwa sababu mtu ana division 1 ya 7, maana yake katika masomo aliyofanya yale yako masomo 7 amepata grade A. Division 2, hii division 1 inaanzia 1 ya 7 inakwenda mpaka 17. Kote huko. Kwa hiyo ukipata B zako 7, maana yake una 14, B ni point 2, 14. Bado uko kwenye division 1. Sasa ikifika 18 nasema huyu ni wa division 2.
Two.
Anakwenda 18 mpaka 21. Ukipata C zako 7, C mara 3 mara 7, 21. Utakuwa tu 21.
Bado uko
Alafu inakuja division 3. Inaanzia 22 pale mpaka 25. Alafu na division 4. Kwa hiyo utaona mtu mwenye D2 mfano. Nizungumzie mwenye D2 amekuwa maarufu maarufu sana kwenye mtandao. Huyu mwenye D2, mwenye D2 kiwastani katika masomo 7 ni mtu ambaye amepata F5 alafu na D hizi 2.
Mbili.
mbili.
Sasa
Anaweza akapata kachuo.
Kwa angalau kuna kitu ambacho
F ni pointi 5, kwa 5 mara 5 25, na D ni pointi 4, 4 mara 2 D mbili zitakuwa 8, 8 na ile 25 inakuwa 30 na ngapi? Na 3. Baada ya hapo sasa
Fo yake ya 33 safi kabisa.
anaingia.
bado yako kuna uwanda ambao anaweza akaingia, lakini pia kuna kujiongeza vile vile, kwa sababu elimu sasa hili ni basic education, bado sio mwisho wa elimu. Lakini tukipima hii ni kwa form 4. Ukifika huku juu sasa kwenye form 6, tukiwa form 6 unakuta sasa grading system yake
Ndio.
Naam.
iko tofauti. Lakini niwahakikishie kwa kweli, ukitathmini haya matokeo tulikotoka na tulipo sasa, tunakwenda vizuri sana kama utaangalia facts.
Ndio. Sasa bado naam, bado tunaye hapa katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Taifa NECTA Dr.
Naam, Dr. Naam, Dr. Said.
Said Mohammed kuzungumza mengi kuhusiana na baraza hilo ambalo limepewa dhamana ya kusimamia masuala ya mitihani ya kitaifa darasa la saba, kidato cha pili, kidato cha nne, lakini pia katika vyuo hivi walimu na baadhi ya ngazi ya diploma na maeneo mengine pia wanatahini wanafunzi na kujua wamefanikiwa kiasi gani katika kupata maarifa yale ambayo wamekuwa wakiyapata. Dokta, mmekuwa mkisema kwamba juhudi ambazo mmezipata ni kubwa, lakini yapo mengi pia ambayo yanazungumzwa katika mitihani ambayo mnaitoa, na nyinyi pia mmezungumza waziwazi katika wanafunzi, matokeo ambayo mmetangaza mwaka huu mmewafutia wanafunzi 67. Wanafunzi watano kati ya hao mmesema kwamba wameandika matusi kwenye mtihani. Ni vitu gani ambavyo hao wanafunzi wanakuwa wanaandika kwenye mtihani?
Ni matusi. Wanaandika matusi na sheria yetu, kanuni za mitihani ziko bayana. Mwanafunzi anayetumia lugha ya matusi tunamfutia, anayefanya udanganyifu anafutia. Lakini niseme tu kuna lugha hiyo ya matusi, kama matusi tunayojua, matusi kwa maana ya matusi kabisa, wanatukana kabisa, matusi kabisa ambayo si busara kuyatamka hapa, lakini na si busara pia kuyapa airtime kwa sababu kama tunaweza tukawapa airtime wale ambao kweli wanafanya vizuri, tuwa nani wanao takwimu hizi za matusi, ukiangalia watu watano katika 600,000
Yale matusi kabisa ya nguo.
Lakini changamoto endelevu.
ni changamoto ambayo kwenye matokeo darasa la 7 walikuwepo, lakini darasa la 4 pia walikuwepo, hata katika kidato cha 4 haya mwaka huu wa 5, hata mwaka jana walikuwa watano.
Naam. Maanake kila mwaka tunasikia mkisema hivyo.
Bila shaka mnafanya tathmini.
Sasa
Nini sababu?
Mmebaini nini? Kwa sababu hawa wanafunzi wanaingia wenyewe kwenye mtihani, wanakwenda kufanya mtihani, inakuwaje mnasema wameandika matusi kwenye mtihani?
tunafanya iko hivi, nyumbani ukiwa na watoto wako 6 7, si ndio?
Ndio.
Unao pale, yuko mmoja atakuwa mkorofi katika level ya family, yuko mmoja atakuwa mkorofi. Na wewe kama mzazi unatakiwa uzitafute hivi, kwa nini huyu harudi nyumbani? Kwa nini huyu anachelewa kurudi nyumbani? Kwa nini huyu anatukana? Kwa hiyo katika kazi ya kitaifa kama hii tuna watoto sasa wengi 600,000 wamefanya mtihani. Kule primary milioni 1 nao wamefanya mtihani. Ni swala la kimaadili. Wajua, tunataka tuseme kama shule, shule ni sehemu ya jamii. Watoto hawa wana walimu hawa watatu. Mtoto ana walimu watatu. Kuna mwalimu wa shule, yule anampa taaluma.
Yeah.
Mwalimu wa shule anampa taaluma. Lakini kuna mwalimu wa nyumbani atampa taaluma pia, sababu ipo taaluma nyumbani anaipata, lakini atampa na maadili na malezi. Na yule wa shule atampa malezi. Kwa hiyo wanatofautiana tu ile asilimia, huyu hapa ana taaluma zaidi na malezi kidogo, kwa nyumbani malezi zaidi, taaluma kidogo. Alafu kuna mwalimu mazingira. Sasa lazima tujue mtoto anazungumza nini, anafanya nini, wakati gani, akiwa na nani. Hii ni wajibu wetu wote. Kwa sisi kwenye mtihani sasa tunayaibua. Mtihani ni reflection tu ya yale maisha yetu ya kawaida. Sasa kama matusi hayakubaliki kila mahali, kwa hiyo sio ajabu hao ndio sehemu ya jamii. Kwa hiyo sisi tunayatamka, tunayaweka wazi na tunawatafuta hao wanafunzi kwa kupitia shule zao. Baraza linaandika barua kwa wakuu wa shule, na sasa tumekwenda hatua ya ziada, sio kwa wakuu wa shule tu, kwa sababu mkataba wa baraza mkataba ni baraza na mtahiniwa. Lakini sasa tunasema hapana, hawa wanafunzi wa shule wengine bado ni wadogo, kwa tuende tuwafikie na wazazi wao. Kwa sasa tunaandika barua zile na tunaziomba mamlaka zao, yani wakuu wa shule wawatafute wazazi, wakae waambie mtoto wako amefutiwa matokeo kwa kuandika matusi, lakini unayajua matusi hayo, hawapati wajue hiyo kitu gani ambacho wamekifanya. Kwa sababu nataka kwa kweli hata kama wanapata umahiri bado maadili ndio msingi.
Sawa sawa. Lakini kwa upande wa pili kuna matokeo ambayo mnatangaza, kuna shule ambazo zinaonekana kufanya vizuri sana sana. Kwa mfano kuna baadhi ya shule wanafunzi wote waliofanya mtihani katika shule hiyo wanapata division 1 ya alama 7. Wote wamepata division 1 ya alama 7. Wengine wanakuwa na wasiwasi, hii inawezekana vipi?
Sisi tunatoa mtihani ambao unakidhi mahitaji ya wote. Ni mtihani ambao unaandaliwa kwa mujibu wa syllabus, unaandaliwa kwa mujibu wa format ya mtihani. Tunajitahidi kadiri inawezekana tuwapime wanafunzi hao katika viwango sawa. Sasa katika dhana hiyo, huu sio mtihani wa mkoa, sio mtihani wa halmashauri wala wa kata, ni mtihani wa kitaifa. Sasa unapotoa mtihani wa kitaifa ukiwa mtihani ambao una hadhi ya kuwa ni mtihani wa kitaifa, maana yake nini? Maana yake wapo wanafunzi watafanya vizuri sana kupita matarajio, na kwa kuwa na hadhi ile ya kitaifa, wapo wanafunzi watafanya vibaya sana, na hapo wanafunzi watakuwa hapo katikati. Kwa hiyo hili la nikwambie mfano huo mjadala wa division 1 za 1 ya 7 zimekuwa division 1 ziko 45,000. 45,000 katika 500,000 na almost karibia 600,000 ni less than 10%. Na sisi tunataka umeniuliza swala ubora.
Zungumzia ile shule unakuta darasa zima wote wamepata hiyo.
Wamefanya vizuri. Wamefanya vizuri. Tunaangalia masomo 7. Haya katika masomo 7 yale kama walijikita kwenye masomo ya science kidogo na arts kidogo, wameamudu masomo hayo, wamefanya vizuri. Hakuna doubt.
Mmefanya mikakati gani Dokta kudhibiti swala la udanganyifu wa mitihani? Kwa maana ya kwamba kununua mitihani pengine labda na kuwahonga wasimamizi.
Zipo shule Labda nikwambie hizi shule zinafanya vizuri sana, lakini zipo shule ambazo zinafanya vibaya sana. Si ndio? Kwa kama unavyosema kwamba ufaulu, ukiangalia ubora wa ufaulu uko 43%. Ukisema ubora wa ufaulu 43% maana yake ni division 1, 2 na 3. Hizi 57% ni division zipi? Kwa unakuta 57% ni division zilizobaki. 4 na 0. Sasa kama ndio hivyo, maana yake tukisema hao waliofanya vizuri bado ni wachache, na mpango wa serikali kwenye kuongeza walimu, madarasa na mbinu za ufundishaji na ajira, mwaka huu wametangaza ajira 15,000, michakato inaendelea na watawapima kwa watawafanyia na interview. Hii yote kutafuta sababu zote za kisayansi kwa ajili ya kuondosha. Tunataka ubora wa ufaulu. Tanzania tunaendelea kufanya vizuri sana. Ukiangalia wanafunzi Somo la hesabu, labda nikwambie mfano somo la hesabu ambalo somo la hesabu unasema bado ufaulu wake uko chini ya wastani,
Ndio ufaulu mdogo kabisa kutoka kwa asilimia 25.35.
mdogo kuliko masomo yote kwa asilimia 25. Haya, sasa somo hili la hesabu hivi ni katika somo lenye ufaulu wa asilimia 25, maana yake nini? Maana yake F ziko asilimia 75, si ndio? Utaamini kwamba katika ile somo la hesabu pamoja na kuwa asilimia 25 lina A nyingi kuliko Kiswahili. Idadi ya A ni nyingi kuliko civics. Kwa sababu Kiswahili hakina tatizo la ufaulu, kina ufaulu zaidi ya asilimia 90.
Ni kitu gani kinasababisha utofauti mkubwa huu, Dokta?
Ndio hicho ninachokuja sasa.
Au ndio ile kwamba hesabu ukipata umepata, ukikosa umekosa.
Ndio hicho ninachotaka kusema kwamba somo la Kiswahili ufaulu asilimia 90 na lina A 6,000. Somo la hesabu ufaulu asilimia 25 lina A zaidi ya 10,000. Sasa hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba katika hesabu ni somo ambalo lina namna yake. Kuna sababu za ufaulu za kijumla ambalo kila somo anahitaji. Ukisema wanafunzi shule hii wamefanya vizuri kwa sababu mazingira, miundombinu iko vizuri ya kiufundishaji, si ndio? Kutoka nyumbani mpaka shule mwanafunzi hatembei kilomita nyingi, si ndio? Kuna motivation, kuna chakula, kuna hiki na kile. Hizo ni sababu za kijumla. Katika shule hiyo hiyo unaweza kukuta wamefanya somo moja vizuri, lakini somo la hesabu mbona wamefanya vibaya kama mazingira yako hapo. Ndio nakuja kwamba hesabu ni somo ambalo lina majibu yake zaidi ya majibu ya kawaida. Na moja ya majibu yake ni kwenye teaching techniques. Ni somo ambalo hata chama cha hisabati mwaka jana wanaadhimisha katika sherehe zao zile, walikuja na kauli mbiu wakasema cheza na hisabati.
Sasa.
Hesabu ni somo linalohitaji kufanya. Wenzetu Singapore wamefanikiwa kwenye somo la hisabati kwa kufika mbali kwa sababu ya mfumo.
Lakini swali langu niliuliza dokta, yani mnafanya nini kudhibiti wizi na minong'ono ambayo imekuwepo?
So,
Kwa sababu kumekuwa na minong'ono kwamba pengine baadhi ya shule zinanunua mitihani au wengine wanahonga wasimamizi wa mitihani au zinapata au mitihani inavuja.
Au zinapata maswali ambayo
kwanza nikuhakikishie mitihani iko salama.
Mmefanya nini sasa?
Kudhibiti mtihani mtihani haudhibitiwi kwenye siku ya kufanya mtihani.
Mmedhibiti vipi?
Watu wengi wanafikiri ile siku ya kufanya mtihani ndio siku sasa watu wana shamba za mtihani. Ile ni siku ambayo jamii inajua leo mitihani ya form 4 imeanza. Mitihani inadhibitiwa kuanzia kwenye usajili, kuanzia kwenye uandaaji wa maswali, kuanzia kwenye uchapaji wa mitihani hiyo, kwenye usafirishaji.
Ndio sasa watu jue nyinyi
Ndio ninachosema katika kila hatua hizo kuna udhibiti. Yaani sisi
mmefanya nini dokta?
udhibiti masuala ya usalama wa mitihani unataka niyazungumze hapa.
labda utupitishe.
Ninachotaka kusema ni udhibiti na dalili kwamba tunadhibiti. Angalia takwimu. Angalia takwimu. Mwaka 2022 tulifungia vituo vinne vilivyoratibu kuhujumu mtihani wa taifa. Tulifungia vituo vinne. Mwaka 2023 hatukupata kituo. Mwaka huu tumefungia kituo kimoja. Angalia idadi ya tunaowafutia matokeo. Mwaka 2022 tulifutia 336. Mwaka jana tulifutia 103. Mwaka huu tumefutia 67. Na tumekuwa tukichukua hatua za kinidhamu kwa wasimamizi. Wapo ambao wamiliki wajaribu sasa kwa rubuni wasimamizi wetu wanashindwa kama nililolitaja hili, lakini tunachukua hatua za kijinai. Za kijinai ikiwa ni pamoja na kufungua kesi za jinai. Na niwaambieni, nifuatilieni sana waandishi wa habari, fanyeni utafiti muone. Tumekuwa kwa muda mrefu sana kesi za mitihani zinaanza, si ndio? Hazifiki mwisho, wakati mwingine zinaishia katikati hapo. Mwaka jana na watu wamehukumiwa Shinyanga, amefungwa. Mwaka jana Manyara wamehukumiwa, wamefungwa. Kwa sasa watu wanaojaribu kusogea mitihani ya taifa watachukuliwa hatua za kijinai. Na sasa hivi niwaambieni, labda nitangaze tu, niweke hii wazi, baraza limeshachukua hatua ya kupeleka maombi sheria sasa ya mitihani iwe ni sheria ya hujumu uchumi. Yaani makosa ya kijinai ya kuingia kwenye mitihani sasa yatakuwa ni makosa ya kihujumu uchumi.
Oh.
Na hili limeshapata baraka za wadau, lipo katika channel za kikawaida za kimamlaka, lifike mwisho.
Mbona mmelipa ukubwa sana, limekuwa kubwa sana.
Ni usalama wa nchi.
Maana nafahamu sheria za uhujumu uchumi na nini, makosa ya uhujumu uchumi hayana hata dhamana.
Ndio tunataka tufike, kwa sababu unaandaa.
Tatizo maana yake tatizo ni kubwa kiasi hicho.
Hapana, sio kuwa tunataka tudhibiti kabisa, tulifute.
Na kwa nini maamuzi hayo wakati huu?
Tunataka watu wasichezee elimu.
Watu wasichezee mitihani. Tunaposema kwenye core values zetu kwenye mitihani, moja wapo ni kuwa fairness, ni fairness. Huwezi kuwa fair wakati mwingine anaingia na simu, mwingine anapiga picha mtihani, mwingine ana mkuu wa shule au mmiliki wa shule anataka kituo chake kipate sifa, halafu mwingine anafanya mtihani katika mazingira.
Lakini dokta,
Kwa hiyo ile dhana ya fairness moja wapo ni kuhakikisha kunakuwa na usawa katika mitihani.
Lakini dokta, umesema hapa mmefanikiwa sana kudhibiti.
Tumefanikiwa, yes.
Wakati huo tena unatuambia kwamba mnakwenda kuifanya kuwa kosa la uhujumu uchumi. Maana yake inaonyesha sasa tatizo ni kubwa.
Sio tafsiri yake. Takwimu tunaimarika kila mwaka. Tunaimarika, nimekuonyesha statistics hapa hali ilivyokuwa mwaka juzi, ilivyokuwa mwaka jana, ilivyo mwaka huu. Hata ukiangalia kwenye shule ya msingi hivyo hivyo, mwaka juzi tulifungua vituo 25 darasa la 7. Kwa hiyo tunaimarika kitakwimu. Lakini sasa nasema huu ni mtihani wa taifa. Mtihani wa taifa maana yake nini? Maana yake ukipigwa picha kwenye kituo kimoja na una vituo 6,000 na teknolojia hii ya WhatsApp, si ndio? Mtihani utaharibika. Kwa hiyo nasema haijalishi takwimu zimepungua kiasi gani, tunataka tuwe na zero statistics kwenye eneo hili la nani. Kwa hiyo ndio maana na kwenye sheria hii ya uhujumu uchumi ukiangalia thamani ya maandalizi ya mitihani, una wanafunzi 1,400,000 wa darasa la 7 wanafanya mitihani 6, kila mtihani una peji ngapi? Halafu uchape wino wake, usafirishe. Kuna vituo, ni nchi ni kubwa kuliko Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi combined. Tanzania ni kubwa. Kuna kituo unapeleka mtihani, kusafirisha tu na kuufikisha kwa wakati na ukiwa salama, ile logistics zake ni kubwa kuliko nchi ya jirani hapa. Kituo kama Sikonge, kuratibu tu mtihani kwenye halmashauri moja ya mkoa wa Tabora, utaratibu wake kwa sababu ya jiografia na ukubwa wa lile eneo. Katika mazingira hayo lazima tuulinde mtihani, na katika kuulinda mtihani ndio utaulinda mtihani kiteknolojia, utaulinda mtihani kwa sisi wenyewe watumishi wa baraza ndani, kwenye hatua za usajili, kwenye hatua za uchapaji, lakini utaulinda mtihani kinidhamu kwa wale tunaowaamini wakasimamie wanaporubunika na wao hatutakubali, tunachukua hatua za kinidhamu. Wapo wakuu wa shule, kama ukisikia kituo tumefuta matokeo, basi ujue na mkuu wa shule pale hayuko salama, atavuliwa madaraka, atachukua hatua za kutumishi. Kituo tulichokifutia hiki ambacho tumekifungia juzi, si ndio? Tukifungia kituo ujue tayari kuna kesi iko mahakamani. Kwa hiyo kuchukua hatua za kijinai haimaanishi kwamba sasa tatizo twataka. Ngoja nikwambie brother, kila mtu anahubiri hapa 21st century skills, si ndio hivyo?
Yeah.
Sasa tuko karne hii ya 21. Leo kuna Mission 300, mambo ya energy. Tumepata baraka kubwa kwenye nchi yetu. Nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa ujio huu na heshima kubwa tuliopata katika nchi. Lakini katika siku kubwa nimtakie pia heri ya kuzaliwa kwake. Niseme tuko katika karne ya 21. Karne ya 21 hatuna, unajua ukizungumza karne ya 21 leo ni 2025. Karne ya 21 ni 2001 mpaka 2100. Sasa katika hiyo miaka 100 tayari tumeshakula miaka 25. Hii miaka 75 iliyobaki ya kupata hizo mahiri za karne ya 21, artificial intelligence, lazima kesho kutwa tarehe 31 Mheshimiwa Rais atazindua sera hii, sera ya elimu. Katika sekta tuna mabadiliko makubwa mno ya kisera. Katika mabadiliko haya lazima tukubali. Unajua kama baraza linabadilika, taasisi nyingine inabadilika, alafu kuna shule kadhaa zinabadilika, kuna shule hazibadiliki. Kuna walimu wanajitoa, walimu wengine hawajitoi. Sasa tuweke uzalendo wa nchi yetu mbele. Kwa hiyo katika mazingira haya sema kama kweli tunataka mabadiliko katika sekta ya elimu, tukubali
Naam.
Sawa sawa.
twende pamoja.
Tumegusia hapa kuhusiana na ubora wa mitihani, lakini vipi kuhusiana na usahihi pia wa matokeo ambayo yanatoka pale ambapo mwanafunzi anakuwa hajaridhishwa na matokeo yake, kama angependa labda kama ni mtihani usahihishwe tena ama ufanyike upya ama hata uone, kwa sababu ana uhakika labda matokeo yake ni tofauti ama anataka.
Utaratibu upo katika taratibu za mitihani. Kawaida huwa ukitoa matokeo tunatoa mwezi mmoja wa kuappeal kwa mwanafunzi ambaye anaona kweli mimi ni wa grade A, kwa nini hii kozi nimeipata grade B? Mimi ni division 1, mbona nimekuja division 2? Basi anaweza kuappeal Taratibu zipo ndani ya mwezi mmoja na baada ya mwezi mmoja tunazifanyia kazi za pili, tunatoa matokeo.
Lakini vipi kuhusiana na kuona mtihani wake?
Na niwahakikishie tu kwamba
Vipi kuhusiana na kuona mtihani wake?
Ile ni nyaraka asiri, na niwahakikishie kwamba katika usahishaji huu ambao unakuwa wa rufaa, ni utaratibu unakuwa ni ule ule unafuata usahishaji, ambapo kila swali anasahisha mwalimu mmoja, kwa hakuna kupendelea. La kwanza. La pili, wanaosahisha sio wale waliohusika mwanzo. Na niwaambieni rufaa ambazo tumekuwa tukizipata huwa hazifanikiwi, kwa sababu mnapitia, mnaona mwaka jana waliapili wanafunzi 38, lakini zote zilifeli kwa sababu kila aliyeapili alitaka tu kujiridhisha kweli kazi imefanyika vizuri, na ukiangalia inasahihishwa upya, swali moja, swali la pili, swali la tatu, mpaka unaangalia marks zake zimerekodiwa sawa kwenye kila kitu, mpaka alivyo unasoma ni vile vile, hakuna mabadiliko. Kwa hiyo na wanaridhika, hatujapata malalamiko mpaka sasa hivi ya mtu kweli asema mimi sikubali matokeo haya. Wanaridhika kwa sababu kumbukumbu zipo na tunajitahidi kadiri inawezekana kila mmoja apate haki yake.
Na tofauti kama katika masomo kama vile hisabati ambapo jawabu linakuwa kwa kiasi kikubwa ni namba na utofauti unakuwa hauwezekani. Haya katika masuala ambayo yanahitaji maelezo zaidi, ni vitu gani ambavyo baraza mnazingatia hasa kupata yale maelezo ambayo yanafanana na jawabu ambalo linatakiwa?
Kunakuwa na mwongozo wa usahishaji. Kwa kila swali linaandaliwa mwongozo wake wa usahishaji, kunafanyiwa semina wasahishaji, wanaelewa, wanalimasta. Yaani ukisikia mwalimu amekwenda kusahisha mtihani wa taifa, ujue mwalimu huyu ameenda kusahisha swali hilo moja tu. Swali moja tu, sio mtihani.
Sio mtihani wote.
Kasahisha swali moja tu. Kama ni swali la kwanza, atasahisha swali la kwanza siku ya kwanza mpaka ya mwisho kwa wanafunzi wote atakaopangiwa. Swali la kwanza tu. Kwa hiyo tunahakikisha na wanafanyiwa semina. Na tunakuwa na markers, alafu tunakuwa na checkers. Kwa hiyo marker anasaisha. Baada ya hapo kuna mtu anaitwa checker, anailipitia tena usahishaji umekwenda kama inavyotakiwa kwenye mwongozo. Kwa hiyo quality assurance ni nzuri, na niwahakikishie baraza linafanya kazi kwa kutumia miongozo ya udhibiti ubora ikiwemo ambayo ya kwetu ndani, lakini sisi ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini tuna wanachama wa Jumuiya ya Kusini mwa Afrika, lakini wanachama wa Baraza la Mitihani ya Afrika, na huko kote kuna miongozo ya mambo ya udhibiti ubora katika kila hatua ya mtihani ikiwemo hiyo hatua muhimu ya usahishaji. Pale ndo mahali ambapo unaweza ukaona maarifa, mwanafunzi ana maarifa kweli na akapewa haki yake. Kwa hiyo mimi niwahakikishia kweli kadiri inavyowezekana kwa miongozo iliyoko pale na mfumo wa usahishaji wa wanafunzi na indicators ni hizo kwamba hakuna wanao appeal.
Ndio.
Kama mwaka jana tulipata appeal 38 kati ya 600,000, na ukiangalia hiyo ni less than 0.00. Hata hiyo udanganyifu. Tunasema tusikubali hasa udanganyifu unaoratibiwa kitaasisi. Yaani atokee mkuu wa shule, mmiliki wa shule waseme hili ndio tunasema, na ndio inapokwenda kwenye sheria ya hujumu uchumi ni katika watu wanaotaka kuhujumu mtihani, sio ule udanganyifu wa moja mmoja. Nimesema hapa mwanzo, ukiwa na watoto watano, yuko mmoja atachelewa kurudi nyumbani, atakuwa ni mkorofi tu, si ndio hivyo?
Ndio.
Lakini nasema ule udanganyifu unaoratibiwa, mtoto, mzazi amepeleka mtoto shule akasome, apate maarifa, sio aende pale akatumike kama bidhaa ya kubiasharisha shule ya mtu. Haya tutayakemea, tunafanya kazi, tunaendelea kuyakemea na tutaendelea kuchukua hatua stahiki, ikiwemo hiyo kufunga shule. Lakini niseme tupo kwenye wakati wa mabadiliko.
Yeah.
Kwa kama wadau lazima tuzungumze lugha hiyo moja. Tunataka hii sera ambayo kweli imeboreshwa ya mwaka huu na mtaala huu mpya, kuna amali kweli tuyaone mabadiliko haya.
Dokta, mliondoa kuweka orodha ya shule ambazo zimefanya vizuri na wanafunzi bora kama ambavyo ilikuwa inafanyika hapo nyuma. Kumekuwa na mitazamo tofauti kwamba inawezekana ikaondoa ile ari ya watu kufahamu kuhusiana na ule ushindani ambao ulikuwepo. Kwenu mnaonaje?
Hili tulishaweza kulizungumza huko nyuma na kulifanyia ufafanuzi, na Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Mkenda alilifafanua pia zaidi mara nyingi tu. Niseme kwamba mifumo yote ni mifumo ya baraza. Baraza ilikuwa na mfumo wa awali wa kutangaza halmashauri bora, shule bora, Tanzania One, si ndio hivyo? Ilikuwa ni utaratibu ulikuwepo. Halafu baraza limeboresha. Hatuwezi tukabaki katika Kama kuna mabadiliko yanayotokea kikanda, kidunia katika elimu, hatutokaa tutabadilika. Tunaangalia faida na hasara zake kwa wakati huu. Kwa hiyo tunaweza tukarudi tena kwenye mfumo huo huko mbeleni, nani anafahamu. Lakini nachosema kila uamuzi unaofanyika kwa wakati fulani ni kati, haimaanishi ule ulikuwa ni mbaya kiasi hicho, hapana, ulituvusha, lakini tunataka tuboreshe. Tunataka walimu wafundishe. Nitawaambia ni matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024 haya yaliyotoa juzi. Kama mtakumbuka tulikuwa tukitumia format ya mtihani wa multiple choice, si ndio? Mwaka jana tukaboresha format, tukatoka kwenye maswali ya kuchagua, si ndio? Somo la hisabati tukaanza kukokotoa swali la kwanza mpaka mwisho. Hapakuwa na maswali ya kuchagua, si ndio? Tunataka tuseme, je, ile mitihani yote ya maswali ya kuchagua kule nyuma ilikuwa ni mibaya? Hapana, multiple choice ni sehemu ya aina ya maswali yanayotumika kwenye mtihani. Lakini tulibadilisha format kwa wakati fulani, kuna kitu tunataka tukiboreshe. Mwaka jana tulipobadilisha format ya darasa la 7, utaona waliopata grade E ambao ni ufaulu wa chini kabisa kwa darasa la 7, 0 mpaka 10, mwaka juzi walikuwa asilimia 0.15. Mwaka jana kwenye matokeo ya 2024 ile asilimia ikapanda mpaka asilimia 7. Maana yake ni nini? Kimtihani ukimpa mwanafunzi maswali ya kuchagua, ukimpa mwanafunzi maswali yasiyo ya kuchagua, si ndio? Iko hivi, mwanafunzi anayejua, mwenye maarifa ya kutosha, haijalishi unamtahini kwa aina gani ya maswali, haijalishi. Na ndio maana kwenye matokeo yetu ya mwaka 24 ya darasa 7 utaona ufaulu wa juu ulipanda, grade A zile ziliongezeka darasa la 7, pamoja na kwamba tulibadilisha format, lakini grade A ziliongezeka. Lakini na huku chini napo grade E nayo ilipanda. Sasa ule mtihani ulikwenda ukachuja wale ambao pengine kwenye multiple choice, yale maswali ya kuchagua, tusingeweza kuwakamata. Sasa mtihani wa kukokotoa umeweza kuwaibua kutoka 0.15 mpaka asilimia 7, na tukapata shule 9. Shule hizo sema hizi shule katika nchi yetu, shule hizi zimepata wastani wa daraja E, tumeziibua na tumeshazipeleka kwenye mamlaka husika. Wakuu wa shule wanajijua na hatua zinachukuliwa. Kama hakuna walimu, walimu wapelekwe. Kama ni ufundishaji tu kuna kuzembea, ratiba ya ufundishaji ifuatwe. Na hii ndio kazi ya mtihani. Kwenye mtihani kuna assessment for learning, kuna assessment of learning, kuna upimaji, kuna utahini na kuna tathmini. Na baraza sasa limeshafanya kwa muda mrefu upimaji na utahini. Tunatoa sasa, tunataka tujikite sana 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 nguvu, kuweka nguvu kwenye tathmini. Tukitoa matokeo yetu yanatuambia nini kama nchi? Haya matokeo yanatuambia nini kama nchi?
Sasa
Wakati tulikuwa wachache, tulikuwa tunakwenda sekondari wangapi kwa ubora upi? Sasa tunaongezeka. Kuongezeka kuko proportional na ufaulu au tunaongezeka idadi ufaulu unashuka? Je, ufaulu huu, kuna ufaulu wa jumla, kuna ufaulu wa kimasomo, lakini kuna ufaulu wa kikanda, wa kimikoa, wa kihalmashauri. Yote haya kwa hiyo baraza la mitihani tuna maboresho mengi sana ambayo tunayafanya. Mojawapo tunataka tupime zile stadi za KK. Stadi za KK, kusoma, kuandika na kuhesabu, kuanzia chini kabisa, ambayo tumelipangilia tuanze mwaka 2025 ili mtihani wa upimaji wa darasa la 4, ukifika darasa la 4 unakutana mwanafunzi hajui kusoma na kuandika, sema tumechelewa. Ukifika darasa la 7 alafu kuna mwanafunzi darasa la 7 kakutwa hajui kusoma na kuandika, tumechelewa kumuona huyu. Kwa hiyo yapo maboresho mengi ya kimifumo, ya kimiongozo, lakini hao ya kiupimaji ili kuibua hizo facts. Na facts sasa zisizungumze kitaifa tu, zizungumze kimikoa, kihalmashauri, tushuke mpaka chini kule, kila mmoja apate hizo takwimu. Na tumeanza kutoa facts and figures ya baraza ambayo inaonyesha takwimu za miaka 10 za ufaulu. Kiko public.
Sasa umegusia mabadiliko, ukasema kuhusiana na karne ambayo tunaishi ambayo imetawaliwa na maendeleo ya teknolojia, digital, artificial intelligence na vitu kama hivyo. Mitihani ambayo mnatunga ni kitu gani ambacho mmekiweka kwenye hii mitihani ambayo inaendana na mazingira ya sasa?
Kwanza ni ile ku introduce competence based assessment, maswali ya umahiri, kwa maswali yanayopima mtu uelewa, sio mtu kukariri. Kwa kama yatakuwepo yanayopima knowledge, yule uwezo wa kuwa na knowledge ambao unaweza kuelezea muda wote yatakuwepo, lakini kupima umahiri, application, Na ndio hiyo unakuja kukuta mambo ya mali yanaingia hapo, lakini mtihani wenyewe hata kama ni wa kuandika bado yule anayejibu ile swali aweze kuonyesha umahiri kwamba huyu kweli anafahamu. Kwa hiyo tunaweka na uwekaji wake sasa lazima uendane na
Lakini hayo maswali yalikuwepo, Dokta. Kumbuka hata sisi kwenye baadhi ya masomo tulikuwa tunaulizwa maswali ambayo yanakupa nafasi ya kujieleza na
ndio nakuja nasema unavyo introduce hii, unajua upimaji au assessment inakuja baada ya teaching na learning. Kwa sababu mwanzo kama utakumbuka vizuri nilizungumzia huu ni mtihani wa taifa. Kwa unapotoa mtihani wa taifa lazima uendane na mazingira ya wote. Kuna wanafunzi wengine kama hivyo wako kwenye hatua fulani ya kimiundombinu kwenye mazingira yao, wengine wako kwenye hatua ya nyuma kidogo ya kimiundombinu, lakini wote wako kwenye cohort ile ile ya mtihani. Kwa unaandaa mtihani wa kitaifa ambao unakidhi mahitaji ya wote. Sasa kwanza eneo la kwanza lilofanya maboresho ni mtaala unaelezea competence assessment. Sasa hii competence inafundishwa kwa kiasi gani? Na sisi tunaitahini kwa kiasi gani? Hilo la kwanza. La pili, swala sio mtihani wa taifa tu. Ukisema mwanafunzi amefika form 4 ameshindwa hesabu, mimi nitakuuliza huyu aliyeshindwa form 4 hesabu alifaulu form 1, alifaulu form 2, alifaulu form 3, ile mitihani ya shule ile ya mid term ile alikuwa akifaulu? Kwa nini tunashangaa akishindwa kidato cha 4? Kwa hiyo baraza linaenda kuimarisha kitu kinaitwa school based assessment. School based assessment, yani mitihani ya shule iwe na kiwango kinachoelekea kufanana na mitihani ya kitaifa. Kwa hiyo tutawafanyia training, lakini tutaandaa format ambazo zitatumika. Hizo format mitihani watatunga walimu wenyewe, lakini format zitakuwa ni standard angalau wote wafanye. Hilo moja. Lakini la pili, hii mitihani ya shule tutaitumia kama CA, continuous assessment. Kuna marks ambazo zinachangia kwenye mtihani wa kidato cha 4. Zile sasa tutakuwa tunazifuatilia na watazirekodi kupitia mfumo wa kompyuta ambao baraza limeunda. Lakini kitu kingine cha mwisho niseme, yote haya tukiyafanya, kama kule chini kwenye msingi bado hakuko vizuri, haitowezekana. Kwa baraza linaenda kuweka msisitizo na usimamizi wa karibu kwenye upimaji wa KK. Mwaka 2025 tutakuwa na kitu kinaitwa Standard 2 National Assessment. Tutawapima wanafunzi kusoma, kuandika na kuhesabu, ambao mtihani huu nusu utakuwa ni kitaifa, uendeshaji wake utakuwa ni school based assessment. Baraza litatunga mtihani, baraza litauratibu huo mtihani, lakini watakaosimamia ni shule yenyewe. Tutapata hizo takwimu, zitawekwa kwenye mfumo, tutazitoa hizo takwimu ili shule ambazo bado kuna wanafunzi ambao hawajui KK wakifika darasa la 3 washughulikiwe haraka. By the time tunawapima darasa la 4, changamoto za KK ziwe hazipo. Sasa hivi KK, matokeo ya darasa la 4 ya mwaka jana walioshindwa KK walikuwa 8,000. Mwaka juzi walikuwa 25,000. Sasa wanaenda wanapungua, walikuwa 25,000 mwaka juzi ambao hawajui kabisa kusoma na kuandika, lakini wamefanya darasa la 4.
maanake wameongezeka.
Mwaka jana wameshuka mpaka 8,000. Hawa 8,000 ukiwachakata kimikoa, kihalmashauri tunawajua, tunawapeleka huko, takwimu tunazishare ili wachukue hatua. Kwa hiyo tukifanya hivi na tafiti zote zimeonyesha kwamba ile umahiri wa kuandika na kusoma na kuhesabu kule chini ndio msingi wa, hata ukiangalia takwimu sasa hivi, mimi nafahamu takwimu tulizonazo, mikoa ambayo ina ufaulu wa chini kwenye KK utakuta na mikoa hiyo hiyo ndio ina ufaulu wa chini kwenye darasa la 4, na mikoa hiyo hiyo ndio ina ufaulu wa chini kwenye darasa la 7. Kwa kuna mwingiliano sana. Kwa hiyo tukirekebisha kule chini kule, sijui niseme labda lugha nyepesi,
Yeah.
ukikosa KK ni kama umekosa kunyonya maziwa ya mama. Uta struggle, utakuwa lakini kuna kitu muhimu sana utakuwa umekikosa na utatumia nguvu. Si kwamba hutofanikiwa, utafanikiwa, lakini utatumia juhudi za ziada. Wasema hawa watoto wanyonye. Na kunyonya wahakikisha kwamba wote wakati wa darasa la kwanza na darasa la pili wapate hizo mahiri za KK. Na tukifanya hivyo na mabadiliko ya format tuliyotoa, hakuna tena maswali ya kuchagua. Najua walimu wanafanya kazi kubwa sana sasa hivi ya kufundisha. Tumeona matokeo mwaka jana, Matokeo ya mwaka huu yatakavyokuwa mwakani, mje hapa mniulize, alafu tujipe miaka mitatu koti hii ikifika kidato cha 4 mje uniambie, je, ile swali lako la mwanzo ubora utakuwa umepanda au umeshuka?
Dokta,
Hakuna shortcut. Science hii haina shortcut. Umekosa KK itakusumbua darasa la 4. Umekosa KK itakusumbua darasa la 7. Umekosa preschool, si ndio? Itakusumbua huko mbele, ni msingi kule.
Dokta, wakati tunakamilisha, yapo baadhi ya mataifa ambayo hayatumii moja kwa moja mitihani kama njia ya upimaji.
Sawa sawa. Mfano Finland.
Katika dhana ya mabadiliko, unaona tunaweza kuelekea huko ama tutafikia huko?
Tukatafuta namna nyingine ya upimaji.
Tutafika. Ni swala muda, tutafika, lakini sasa kwa wakati huu tulionao unatumia kile ambacho kizuri zaidi ambacho unacho kwa sasa. Sisi tuko, nimesema hapa ni baraza la mitihani, tupo ni wanachama wa kanda hii ya Afrika Mashariki, lakini Afrika, si ndio? Tunakaa tunazungumza sasa, jamani, tunaondokaje hapa? Usije ukaleta utaratibu ambao Mtanzania akitoka na cheti cha form 4 jirani hatambuliki. Utakuwa hujasaidia watu. Akitoka anasema dunia imefunguka. Sio kuna globalization.
Yeah.
Nataka tunao watu wa Tanzania wakitoka hapa wanapata admission ya vyuo vikuu kila mahali. Kwa hiyo utaratibu hayo mabadiliko yatafika, lakini mabadiliko ambayo tutayaangalia kwa pamoja kama wataalamu, tusema sasa tutoke hapa. Nani waambieni? Si ndio tumeanza hivi? Ndio tumeanza kwa sababu kitendo cha kuanzisha hii amali maana yake nini? Mwanafunzi sasa akifika kidato cha 4, si ndio? Akitoka pale atoke akiwa na maarifa tayari ya kwenda kufanya kazi. Ndio tunaanza hivyo. Transition ina strategy zake. Leo ukiamka asubuhi hapa ukisema sasa tumefuta mitihani, kila mwanafunzi tutampima kwa namna hii nyingine. Tutatengeneza chaos ambayo, lakini ninachotaka kusema kwamba hayo tunayafahamu. Upo utaratibu, kila nchi wana utaratibu wao. Nimezungumza kwenye hesabu hapa, kuna wale ambao wasema haya hayahitaji mjadala, ni kuyaadopti na kuyatumia kama watu wenzetu wa Singapore walivyotatua somo la hisabati. Utazunguka utakavyozunguka kwenye hesabu. Hesabu ni CPA. Ufundishe C for concrete, ufundishe wanafunzi by doing. Mwanafunzi ukampa swala hesabu akashindwa kwenye mtihani, lakini ukimpa hela ukaamba kagawaneni pale watapatia. Si ndio?
Ndio.
Sasa mbinu za ufundishaji, lakini by seeing. Halafu ule mwisho kabisa ndio tuwalete kwenye abstraction pale, nasema haya sasa hebu toa ile lugha ulioisoma kule, hebu ingize hapa tuelewe maarifa yako ya translate kwenye karatasi hapa tukuone kweli wewe unafahamu. Kwa hiyo ni ufundishaji. Ndio nasema waweza kukuta shule ina changamoto nyingi za kimiundombinu ikiwemo vifaa na walimu, pengine na wanafunzi wako mbali kidogo. Hizo changamoto zimeisha sasa. Lakini sasa labda ipo shule mfano kama hiyo sasa hivi. Si ndio? Lakini pamoja na changamoto utakuta masomo yote wamefanya vizuri.
Ndio.
Pamoja na hizo changamoto. Kwa nini hesabu? Wanasema kwamba hesabu ina namna yake.
Sasa wakati tumetuma pia kwenye mitandao kwamba unakuja hapa, mmoja aliniomba niulize moja kati ya maswali.
Asante.
Nafikiri pia watu wengi pia wamekuwa na kiu ya kujua ni utaratibu upi ambao huwa mnatumia kutunga hii mitihani.
Baraza la mitihani ni baraza la lina ratibu. Sisi ni kama secretariat. Labda kimsingi sisi ni kama secretariat. Kwa hiyo wanaotunga ni walimu, wanaosaisha ni walimu. Hata tukitoa vyeti sasa tunaenda kutoa vyeti, bado tutavisambaza, vitaenda kwa walimu wenyewe ndio watawapa wanafunzi. Na mwalimu ndio
Kwa hiyo huwa mnachagua baadhi ya shule walimu wanatunga.
tunachukua walimu ambao ni mahiri, walimu ambao wana uzoefu wa kutosha, na walimu wametofautiana uzoefu na umahiri kwenye kila somo. Lakini sio mahiri tu, na integrity hali ya juu, usalama wa mitihani na nini na maadili yao. Lakini bado pamoja na vyote hivyo haturidhi, tunawatrain tena namna ya kutunga maswali yenye standards, alafu wanatunga maswali, alafu wao wanatunga tu maswali wakiwa hawajui maswali haya ni ya mwaka gani. Ni data bank tu, unaweka tu maswali, unaweka tu.
Kwa inakuwa sio kwamba wanatunga kwa ajili ya mwaka huo.
Hawatungi mtihani, hawatungi mtihani.
Wanatunga maswali.
Wanatunga maswali. Data bank tu ya maswali yanakuwa mengi tu mengi tu. Sasa maswali gani yatatoka wakati gani, wakati gani, na pengine yani, kuna ndio nasema swala la security ya mitihani ni swala ambalo lina utaratibu wake makini na huwa halianzi siku ile ya mtihani.
Kwa hiyo baada ya hapo maafisa wenu ndio wanakuja wanachambua yale maswali ndio wanayaweka kwenye mtihani.
Baada ya walimu sasa kuwa na wameweka maswali.
Si ndio ni baraza, mwisho wa siku anayetunga ni baraza la mitihani. Kwa hiyo kama nyuma yako wewe una watu wanakusaidia, bado ni wewe. Kwa ni baraza ndio latunga. Sasa lakini ninachotaka kusema niwaambie tu walimu ni kazi ya mikono yao.
Ndio.
Baraza likifanikiwa ni walimu wamefanikiwa. Wakitoka grade nzuri tukivuna ni wao wamevuna. Ukisema division 0 zimepungua ni kazi ya mikono yao. Division 1 zimeongezeka ni kazi ya mikono yao. Ufaulu umepanda, ubora umepanda, ni kazi ya mikono yao. Kwa kazi zote za baraza la mitihani wanafanya walimu. Hata walioajiriwa pale 99% ni walimu.
Asante sana Dokta.
Safi kabisa.
Na wakati tunakamilisha, labda kama una ujumbe pia wowote, hasa kwa sababu tunafahamu NECTA ni sehemu kubwa.
Tunakushukuru Dokta. Kwa wadau wa elimu nchini. Tunafahamu pia kuna mengi yanaendelea ikiwemo pia mabadiliko ya sera Hilda. Hivi karibuni tutashuhudia uzinduzi wake. Lakini pia kuna mengi pia ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye zama hizi.
Mimi nitoe wito tu kwamba nia ya mkuu wa nchi ni njema, katika mabadiliko katika sekta ya elimu. Sasa sisi ndo players wa hayo mabadiliko. Kuna aliyeandaa mtaala, kuna atakaye tahini, kuna atakayefundisha, kuna mzazi, kuna mdau wa elimu, kuna mwandishi wa habari, wote.
Ndio.
Kwa sababu mwandishi wa habari wakati mwingine nitakwambieni vipo vyombo vya habari, samani niseme
Ikiwemo Azam TV.
ni sasa tunazungumza tukijumla, unakuta kuna mjadala wa matokeo. Mwandishi mwenye heshima kubwa anasema hivi, wewe magazi juto imekufikisha wapi?
Hiyo sasa itakuwa sio Azam.
Hivi wewe nusu kipenyo imekusaidia nini? Sasa wajua maneno yanaumba, si ndio? Na ulimi unakata kuliko meno. Tunafahamu hiyo. Sasa ukizungumza kuna kitu wanaita numerophobia. Yaani kwanza watoto wanakuwa wakifika shule wakikuta darasa la pili wanaogopa hesabu kwa sababu wamemsikia mwalimu. Darasa la tatu wanaogopa hesabu kwa sababu wamesikia darasa la nne. La nne wanaogopa hesabu kwa sababu wamesikia darasa la tano. Halafu hawa wengine wamesikia kwa sababu nyumbani wamezungumza. Huyu mwingine alifungua channel ya redio akasikia waandishi wa habari wanasema nusu kipenyo kimekufikisha wapi. Sasa kuna kwenye hesabu unakuta kuna mambo ya lack of interest, kuna mwingine anafeli, anafeli tena, anafeli, mwisho analichukia lile somo.
Yeah.
Sasa mimi niseme tu katika mabadiliko haya kama wadau wote hakuna mafanikio ya pande moja.
Ndio.
Tushirikiane wote. Matusi sio kwenye karatasi tu, hayakubaliki mahali popote. Tuyakemee, ufaulu unanufaisha wote. Tuzungumze, pale panapohitajika hesabu tuambie, tuwahamasishe watoto wapende hesabu. Hesabu ndiyo msingi wa mahiri za karne ya 21. Kwa sababu moja ya kazi ya hesabu ni kutransform ile mental capability ya mwanafunzi kwenye uelewa. Ukisema cognitive skills, maana yake unataka mtu awe na yani wewe unaajiriwa hapa Azam ukiwa hauna skill fulani wakati unaajiriwa, lakini ukifika hapa una develop skills ukiwa hapa.
Hapa.
Unajua kitakachokusaidia? Mmoja kitakachokusaidia ni hesabu, kwa sababu ile technical how, technical why ni somo la hisabati. Kwa sio kwamba nusu kipenyo kweli wewe hautokuwa injinia wa madaraja, lakini ndio
Sasa
Dokta umeipigia sana chapuo hesabu.
msingi.
Wewe ni
haya ambayo dokta amesema, tunamalizia kusema kama hauna D2.
Nimezungumza hesabu, si ndio? Kwa sababu ndio somo ambalo ufaulu wake uko chini ya wastani.
Yes.
Kwa sasa tunazungumza hili South Africa, si ndio? South Africa wanaofanya somo la hesabu ni chini ya theluthi ya waliosajili mtihani na nusu yake ndio wanaofaulu. Kwa hiyo ukiangalia sisi tumefanya hapa Tanzania idadi yetu waliopata A ni wengi sana. Na hapa unazungumza huku kwenye basic education, kwenye ngazi ya kidato cha 4.
Naam.
Ukitoka hapo ukifika advance matokeo ya form 6 sio tatizo tena hilo, kwa sababu sijui mna muda kweli au muda umeisha?
Muda umeisha.
Muda umeisha.
Asante dokta. Na tunakukaribisha wakati mwingine tena.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Karibu tena dokta wakati mwingine, na kimsingi tunakutakia kila la heri katika majukumu ulionayo ya kuendelea kuliongoza Baraza la Mitihani la Taifa. Ni Dr. Said Mohammed ambaye ni katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani nchini.